Kama ni hivyo, wale wanaoikataa wanyoshe mkono, wanaoikataa, wanaoikubali wanyoshe mkono.
Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, subscribe katika YouTube channel yetu ya Master TZ.
Maoni ya jumla. Kwa kuwa muhtasari ya mkutano mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde kwa mwaka 2013 na ule wa 17 naonyesha wazi kwamba kuhamisha makao makuu ya dayosisi ilikuwa ni ajenda ya mkutano mkuu ambacho kimsingi ni chombo chenye mamlaka ya juu na uwakilishi mkubwa zaidi kuliko halmashauri kuu. Hivyo haikuwa busara na si sawa kwa chombo cha chini kuchukua ajenda ambayo tayari imefanyiwa kazi na chombo cha juu na kuifanyia maamuzi bila ruhusa ya chombo hicho cha juu. Maana katika muhtasari hiyo haisomeki popote kuwa sasa ajenda hiyo ilikasimiwa kwa halmashauri kuu. Kwa msingi huu, kamati inaona kuwa mchakato wa kuhamisha ofisi za makao makuu ya dayosisi pamoja na kanisa kuu ulikosewa na ni kinyume cha katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde toleo la 2006. Hivyo maamuzi na utekelezaji wa maamuzi hayo vilifanywa na halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde pamoja na management kuu ya dayosisi hiyo vilikiuka katiba hiyo na hivyo havipaswi kuzingatiwa. Kamati imezingatia mazingira yaliyozunguka mgogoro wa kuhamisha ofisi za makao makuu ya dayosisi na kanisa kuu kutoka Tukuyu kwenda Mbeya jiji na imeangalia hali halisi iliyopo ndani ya dayosisi ya Konde kwa sasa. Kamati ilishauri kuwa taasisi na taasisi kuwa ofisi za makao makuu pamoja na kanisa kuu virejeshwe Tukuyu. Kamati inatambua kuwa jambo hili si jepesi, lakini ni imani ya kamati kuwa ikiwa ushauri huu utazingatiwa, basi amani na mazingira ya kutengeneza umoja na mshikamano miongoni mwa dayosisi ya Konde itawezekana ili Injili ya Kristo iendelee kuhubiriwa kama inavyopaswa. Pamoja na ushauri huu, pia kamati iliona ni vyema wachungaji waliofukuzwa au kuvuliwa uchungaji wapate nafasi ya kusikilizwa, ikiwa ni pamoja na kuwakutanisha na Askofu Dr. Edward Mwaikali kwa ajili ya kutengeneza mambo yao ya kichungaji ili baada ya hapo waweze kurejeshwa kazini. Pia yafanyike mazungumzo ya wachungaji wote wa dayosisi wakiwepo wastaafu ili kutafuta amani, mwondoko wa pamoja katika kulinda na kutunza roho za washarika na ushuhuda wa kanisa la Mungu. Kamati iliona iko haja ya kuzungumza na baadhi ya wachungaji ili kuwasaidia kipekee. Aidha, wale ambao wamepata kuwa viongozi kuna haja ya kuzungumza nao kipekee ili wawe msaada kwa viongozi waliopo madarakani. Vile vile wale wasiokubaliana na maamuzi yaliyofanyika wakutanishwe na halmashauri kuu ya dayosisi ili kuzungumza na kuondoa tofauti zao, hatimaye kuweka mwelekeo pamoja, yaani kutunza umoja na mshikamano wa dayosisi ili kufanya kazi kwa pamoja kuijenga dayosisi na kurudisha ushuhuda wa kanisa la Mungu. Kamati iliona kuwa ili kulinda heshima ya KKKT Dayosisi ya Konde na kanisa kwa ujumla, kwa kuzingatia yale yaliyothibitika wazi mbele ya kamati, ni vyema mgogoro huu ukamalizika kwa njia hii ya kanisa. Ikiwa mgogoro huu utafika kwenye vyombo vingine vya kanisa ya nje, kwenye vyombo vingine nje ya kanisa, itakuwa aibu kubwa zaidi kwa kanisa, maana kanisa litapewa maelekezo au amri za kufuata pasipo hiari yake, na hapo haitakuwa fedheha kwa KKKT Dayosisi ya Konde tu, bali kwa kanisa zima. Ni mashaka ya kamati kuwa endapo mgogoro huu ukafika katika hatua hiyo, basi KKKT Dayosisi ya Konde itakuwa na mgawanyiko mkubwa na itawezekana tena kurekebisha kirahisi. Ikumbuke pia kwamba katika kufanya kazi yake kamati ilikutana na mambo mengine mengi yanayoweza kuleta aibu na hatari kubwa zaidi iwapo mgogoro huu utaachiwa ufike kwenye vyombo vingine nje ya kanisa. Japokuwa hapa na pale pamekuwepo na mawazo ya kuzaliwa dayosisi mpya upande wa Mbeya kwa kuzingatia ukuaji wa kanisa la Mungu, wa kazi ya Mungu, ni maoni ya kamati kuwa si vyema na wala si busara na haileti afya kwa dayosisi na kanisa zima kuwaza au kuzungumzia kuzaliwa kwa dayosisi mpaka Dayosisi mpya katika mazingira ya mgogoro. Ushauri wa kamati ni kwamba kwa sasa Dayosisi ya Konde ibakie kuwa moja, iimarishe umoja na mshikamano.